I have been coach of Yanga 16 years ago.
Nilikuwa kocha wa Yanga miaka 16 iliyopita. Nilishashinda ubingwa bila kupoteza na nimekuwa mgeni katika mechi za Yanga dhidi ya Simba, Simba dhidi ya Yanga. Hata Oktoba nilikuwa huko kwenye dabi na ninaweza kuona nini kipo nyuma ya Yanga. Tangu mmoja matajiri Ghalib GSM aje Yanga na Yanga kuwa na misuli ya kifedha, unaweza kuona kwa haraka nje hata ya uwanja Yanga ameweza kufikia Simba katika nyanja mbalimbali. Imeenda mbali sasa hivi, hata Simba wakisaini mkataba na mtu anakuwa makini kwenye mkataba kwa kuweka vifungu ili isiwe rahisi kuvunjwa na mtoto kutoka GSM. Yanga wana Mayele, ni mshambuliaji wa daraja la juu, lakini Faisal Salum hachezi tangu Disemba. Alikuja kucheza dhidi yetu Uganda akitokea nje mechi za kufuzu AFCON. Ana mgogoro na klabu yake Yanga, anataka kuhama Yanga na kwenda Azam FC, yuko pale lakini hachezi. Lakini nahodha msaidizi wa Uganda Khalid Aucho yuko pale. Yanga wana timu nzuri, kuanzia golikipa wao kutoka Mali wanamuita screen protector mpaka katika nafasi ya ushambuliaji kwa Fiston Mayele. Pia mimi nimeona timu ya Rivers United, wapinzani wa Yanga. Mimi nina imani katika mechi zote za hatua robo fainali ya kombe la shirikisho, kama kuna timu ambayo unaweza kusema wana nafasi ya upendeleo wa kushinda, basi ni Yanga. Najua mchezo wa soka ni mchezo ambao unatoa nafasi kwa kila mmoja. Najua timu za Nigeria zinavyoweza kujipambania zenyewe, lakini kuna hatari kwao kwa sababu ni timu ilimaliza nafasi ya pili, itakuja kumaliza mechi uwanja wa Mkapa ambapo si rahisi kwa wageni. Wiki kama tatu tu zilizopita, weekend moja wageni walipigwa bao 9. Horoya alifungwa goli 7 na Monastir akafungwa 2. Hawatakuwa na faida kucheza mechi ya pili katika uwanja wa Mkapa mbele ya mashabiki wa Yanga wakiwa na ndoto ya kwenda nusu fainali na wakiamini wapinzani wao Simba watafungwa na Wydad. Kwa hiyo watafanya lolote linalowezekana kwenye mechi ya pili, na hii ndio faida yao Yanga mbele ya Rivers. Lakini Yanga hawana faida tu kwa mashabiki ambao watakuja kuangalia mechi Dar es Salaam na namna wanavyoweza kuiunga mkono timu yao. Uwanja tu wenyewe hauruhusu wageni kupata matokeo. Kaka zangu kutoka Kongo na sehemu nyingine wanajua nini namaanisha kucheza mechi pale nje ya uwanja. Naongelea kwa unahisi kabisa ile pressure ya kucheza ugenini ipo. Sijui kama wa Nigeria wanaweza kutoka salama kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama mechi nyingine ni 50-50 au 60-40, basi hapa kwa 100% ninaamini Yanga na nafasi ya asilimia 75 kwa 25 kwa maoni yangu.
If in other matches is between 50-50 to 60-40 to what here is 100% 75-25 in favor of Yanga, in my opinion.